Kampuni ya OceanGate hutoza dola za Kimarekani 25,000. Kampuni ya OceanGate hutoza dola za Kimarekani 250,000 sawa na shilingi milioni 598.7 za Kitanzania kwa kila siku kwa mtu kwa safari za kuelekea kuitazama meli ya Titanic chini ya maji, ambapo kikiwa chini ya maji chombo chao kina uwezo wa kubeba watu watano na kwa kawaida kina uwezo wa kukaa ndani ya maji na oksijeni ya siku 4. Sasa taarifa kutoka kwa opereta wa chombo hicho OceanGate Expeditions imesema submarine hiyo ina uwezo wa kusambaza hewa ya oksijeni kwa saa 96 pindi inapokutana na hali ya dharura, na tayari saa 96 zimeisha, hivyo kuzua hofu na wasiwasi kuhusu uhai wa watu watano walio ndani ya chombo hicho. Timu ya walinzi wa pwani kutoka nchini Marekani imeripoti kuisha kwa akiba ya hewa ya oksijeni iliyomo kwenye chombo cha chini ya maji submarine ambacho kimepotea kwenye eneo ilipotokea ajali ya Titanic. Msako sasa unaendelea ili kuitafuta nyambizi hiyo ndogo ya kuzamia majini ambayo inaendeshwa na kampuni ya bahari ya OceanGate Expeditions baada ya kupotea mawasiliano ilipokuwa ikipiga mbizi karibu na mabaki ya meli ya Titanic. Nyambizi ya Titan ni nini? Ni moja ya nyambizi pekee inayomilikiwa na watu binafsi duniani yenye uwezo wa kufika kina cha mita 4,000 chini ya usawa wa bahari. Wakati OceanGate pia imekuwa ikiendesha nyambizi nyingine chini ya maji inayoitwa Cyclops tangu mwaka 2015. Titan iliundwa na kampuni ili kuruhusu watalii kutembelea maeneo ya ajali ya meli ya Titanic. Na kulingana na kampuni hiyo, Titan ina uzani wa takriban LBS 23,000 sawa na kilogramu 10,432 na ina safu ya anga ya juu ya inchi 5 13 sentimita nene ya nyuzinyuzi za carbon iliyoimarishwa kwa vifuniko viwili vya mwisho vya titanium. Ina uwezo wa kufikia kina cha hadi mita 4,000 sawa na futi 13,123 chini ya usawa wa bahari. Zaidi ya nyambizi ya chini kabisa ya Marekani USS Dolphin ambayo hapo awali ilifika mita 900 chini ya usawa wa bahari. Kwa muktadha, ajali ya meli ya Titanic iko mita 3,800 chini ya uso wa bahari. Tofauti na manuari, vyombo vya kuzamia chini ya maji havina nishati nyingi na vinahitaji chombo tofauti za kusaidia ili kuzipata na kuziokoa. Kulingana na shirika la kitaifa la bahari na anga la Marekani, nyambizi ya Titan ilianza majaribio ya baharini mwaka 2018 kabla ya kuanza safari yake mwaka 2021. Mwaka jana ilifanya safari 10 za kupiga mbizi. Mara tu inapojitenga kutoka kwa jukwaa lake la kuanza safari ama inapoanza safari, mashine za kusukuma umeme 4 huisaidia kufikia mwendo wa kilomita 4 kwa saa. Ndani ya nyambizi hii kuna kuwaje? Sehemu ndogo yenyewe ni nyembamba sana. Ina ukubwa wa sentimita 670 kwa 280, 250 sentimita sawa na futi 22 kwa futi 9.2 kwa 8.3 futi, na inaweza kubeba wafanyakazi watano tu, rubani na abiria wanne kama tulivyosema hapo awali. Lakini ingawa ni kubwa kuliko washindani wa kampuni hizi za manuari, abiria wanahitajika kukaa kwenye sakafu na chumba kidogo wakiwa na nafasi ndogo tu ya kuzunguka. Mbele ya nyambizi kuna shimo kubwa linalotoa fursa ya sehemu ya kutazama ambayo kampuni inadai ndiyo njia kubwa zaidi ya kutazama bahari katika maji pia kwa chini kabisa na sehemu nyingine za bahari. Kuta za sehemu ndogo pia huwashwa kutoa joto, kwani hali inaweza kuwa baridi sana kwenye kina kirefu kama inavyofika chini ama kadiri inavyokuwa inasonga. Taa zilizowekwa kwenye ukuta ndio chanzo pekee cha taa kwenye mbao. Hata hivyo, katika hali isiyo ya kawaida inajumuisha choo cha binafsi kwa kila mteja na pia kuna choo kingine mbele ya nyambizi. Pazia dogo huvutwa inapotumika na nahodha pia huwasha muziki. Hata hivyo, wavuti wa kampuni hiyo unapendekeza Udhibiti wa lishe yako kabla na wakati wa kupiga mbizi ili kupunguza uwezekano kwamba utahitaji kutumia vifaa. Nyambizi hiyo ina taa za nje zenye nguvu ambazo hutumika kuangazia pale ambapo akifika kwenye sehemu ambayo ajali ya meli ya Titanic imetokea. Pia kamera za 4K. Ndani abiria wanaweza kutazama chombo kilichoharibiwa cha Titanic kwa mbele kwenye skrini pia ambayo inaonyesha katika mfumo wa kidigitali, huku pia wakiikagua vile wanavyotaka. Titan ina takriban saa 96 za akiba ya oksijeni, lakini hii itaathiriwa na kasi ya kupumua ya abiria. Sehemu kubwa ya ndani pia ina vipande kadhaa vya teknolojia inayojulikana kama off the shelf technology ambayo inasema ilisaidia kurahisisha ujenzi na kuifanya iwe rahisi kufanya kazi na kubadilisha sehemu ikiwa ndani ya bahari. Je, Titan inadhibitiwa vipi? GPS ni chaguo wakati nyambizi inapokuwa kwenye maji ya chini kabisa kama Titan inavyofanya. Badala yake, mfumo maalum wa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kuruhusu wafanyakazi kupokea maagizo kutoka kwa timu kwenye chombo hicho kilichopo chini. Ukiwa ndani, rubani huendesha kulingana na maagizo haya kwa kutumia kidhibiti ambacho kimetengenezwa kwa mfumo wa log, yani kama vile katika mchezo wa game ama kidhibiti cha mchezo wa video ambacho kimepangiliwa maalum. Bwana Rush akiongea na SBC News mwaka jana alisema majaribio hayo hayafai kuchukua ujuzi mwingi. Lakini wakati mwandishi wa SBS David Pogg aliposafiri kwenda kwenye Titan alipopata ajali mnamo 2018, mawasiliano na nyambizi ndogo hiyo yaliharibika na ikapotea baharini kwa zaidi ya masaa 2 kabla ya mawasiliano kurejeshwa. Ni hatua gani za usalama zimewekwa? Titan lazima ikabiliane na shinikizo kubwa linalotoka baharini kwenye vipindi tofauti. Kulingana na tovuti ya OceanGate, ina mfumo wa kufuatilia chombo cha nyambizi kwa wakati halisi, lakini ina vitambuzi vya kuchanganua athari za kubadilisha shinikizo kwenye nyambizi ndogo inapopiga mbizi ili kutathmini uadilifu wa jinsi ambavyo miundo imetengenezwa. Kuna taarifa nyingi kuhusiana na kupotea kwa chombo hiki, lakini tutakuletea kile ambacho kinaendelea, kwani bado watu wapo kazini kwa ajili ya kukitafuta chombo hiki na kutoa taarifa kwa umma kwenye kile ambacho kinakuwa kinaendelea.